Acha nikwambie,
Tuambie.
ukichunguza Kenya hata huwezi jua, kwa mfano hii vita na Alshababu leo alikuwa anaendesha akaona hakuna. You see, you can't tell. That is how hard it is kuchunguza ajali za ndege Kenya. You can't tell what really transpired.
You are recording?
Na ni kama watu walikuwa wamejaribu kuiba. Kama mtu anatoa nguo kwa maiti sio. Kwa nini matumbo imepasuka pasuka? So hii ni maiti, hata hapa tunakanyaga inaweza kuwa ni maiti tu. Hata hiyo.
Gani?
Hiyo ilikuwa maiti.
We, wote ni cancel.
Nana. Twende mpaka kando. Wewe mvua inamwagika huku mbaya bwana. Hata wishi ningebeba ile jacket bwana. Ile jacket ya election.
Hapo umeweka nini bwana mwavuli unafanya miujiza, unajua kuna mti. Ngoja.
Mimi hiyo kamera siitoi tena. Wacha ikufe tu.
Sasa mpata picha ya gazeti.
Nishamaliza.
Jiji na Wasamaria wema wakakimbilia hapo mahali tulipofika, tumepata moto unawaka sana, hatukuweza kuzima huo moto, lakini wakati nakimbia kuja huku nikatoa hizi habari kwa assistant chief na chifu wangu. Bahati nzuri nikiwa mbioni, admin wa hii wadi ya Tsimba Golini ya Miss Kenya, na yeye akawa na communicate na senior officers, nikawa na yeye hapa tukasaidiana tulivyosaidiana, na mashallah, baadaye konvoi yote ya serikali ya Kenya ikafika hapa. Kwa hiyo la ziada ni kwamba hatukujua kwamba kulikuwa na watu wangapi by that time. Tulipopata ni tulipata vipande pande vya miili ya binadamu, hawatambuliki walikuwa ni binadamu aina gani, na makaratasi yametawanyika. Tukapata kama passport hivi mbili na vitambulisho viwili na vikaratasi vingine. OCS alipokuja akapiga picha na akachukua hivyo vitu, lakini kwa sababu ya neema ya mvua palikuwa na kazi ngumu kidogo, kwa sababu miili ilikuwa imetawanyika hivyo vipande vipande sehemu nyingi, na imani yangu ni kwamba wahusika walipofika tukawazungusha huko mbele, wao ndio wanajua watafanya nini. Kwa sasa hilo ndio nalolijua. Labda mna maswali?
Majina yako kamili mzee?
Narudia tena, naitwa Amadi Saidi Garashi, mkazi wa Tsimba location, Matuga district, Kunduchi sublocation. Kijiji changu ni Mwangoni na ndio mahali ajali imepatikana ya ndege kitu kama saa 2 na dakika za kuhesabu.
Pengine ilipotokea ulikuwa uko nyumbani ama uko kwako?
Ilipotokea nilikuwa kwangu, nilisikia tu mlio wa ndege imechange ile movement, alafu ikalipuka. Hilo ndio naweza kusema. Labda kuna jengine niwasaidie tena.
Thank you.
Mbona umepata? Sawa.
Kupata njoo bado.